Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdaka ya Rabb, hamdan wa thanaan, hamdan wa ta'dhima. Nahnu la nuhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik. Anta rabbul ibad, anta rabbul mustad'afin wa anta sanadul ajizin. Ilahi, ya ilahi, laka ash-shukru al-jazil ma'a thana ala ni'mati al-iman ashraf muqtana. Fajuduka fayyadun wa fadluka wasi'un wa 'afwuka marjuun liman jara aw jana. Wa in ta'f an dhanbi fasha'nuka hakadha, wa in rumta ta'dhibi wa qahri faman ana ya Rabb. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ikhwani fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake leo kuidiriki salatul Jumaa ya leo ambayo haitarudi tena baada ya leo, na Allah subhanahu wa ta'ala aifanye ni yenye kutushuhudia siku ya Kiyama. Leo tuko katika mkoa wa Mtwara, mkoa wa Mtwara, mkoa ambao ni mkoa wa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa kaka yangu Sheikh Gamal ambaye ni shekhe wetu wa mkoa wa Mtwara kwa kunikaribisha leo kuswali katika msikiti huu, msikiti ambao walillahi alhamdu tulipoingia na tumeweza kusikiliza khutba mbili, khutba ambazo khatibu wetu amezungumza mambo ya msingi sana. Amezungumzia tauhid, na katika eneo la tauhidi ndio eneo ambalo Waislamu wengi wanafeli, kwa sababu tauhidi ndiyo dini. Tauhidi ndiyo jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliloanza nalo mwanzo, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpa haki zake. Min haqqi Allah Subhanahu wa Ta'ala an na'budahu wa lan nushrika bihi shay'an, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina kumshirikisha na chochote. Min akbaril kabair, ni katika dhambi kubwa kabisa. Ya kwanza ni ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil asafi shadid, na kwa masikitiko makubwa, wengi miongoni mwa Waislamu katika eneo hilo tunafeli. Tunatenda mambo mengi sana, lakini yanaingia katika ushirikina, min haythu la nadri wa min haythu la nahtasib, kwa namna ambayo hatujui. Washirku hadha, hunaka ashirku al-akbar wa shirku al-asghar, kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. Shirki kubwa ni maarufu, watu wengi wanajua, kumwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuabudia visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mashaitani na wengine na wengine, Kumuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mengi, lakini hunaka shirku al-asghar, kuna shirki ndogo ambayo watu wengi sana tunaingia pasina kujua. Nifanye taaliki hapo kwa uchache katika shirki ndogo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shirki ndogo imejificha kama ilivyo sisimizi mweusi anayetambaa katika jabali jeusi katika usiku wa giza. Ndivyo shirki ndogo ilivyojificha. Innamlatun sauda, sisimizi mweusi anatambaa katika jabali jeusi usiku wa giza. Unaweza kumwona? Hakuna anayeweza kumwona. Na ndivyo shirki ndogo ilivyojificha. Yani mtu anaweza kutenda jambo akaona ni la kawaida tu, kumbe ni shirki. Mathalan, alhalfu bighairi llah, kuapa pasina jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuapa ni ibada, na sisi tumefundishwa namna ya kuapa, na ziko hasa hurufu alqasam. Muislamu akitaka kuapa, wallahi wa billahi wa tallahi, kaita wa kaita wa kaita, ndivyo anaapa. Man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, anayetaka kuapa basi aape kwa jina la Mwenyezi Mungu au anyamaze. Unataka kuthibitisha kitu kwa kiapo, basi taja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au taja sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min sifatillah, unaweza ukataja sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa Rabbul Kaaba mathalan, ukamwapia Mola wal Kaaba, ukaitaja al-Kaaba, au wa Rabbu Muhammadin, kama mtume mwenyewe alivyokuwa akitumia. Unaapa kwa jina la Mola wa Muhammad. Lakini wengi miongoni mwetu tunaingia katika shirki kwa kuacha utaratibu wa mtume. Utamkuta mtu anaapa baba yangu tena, mama yangu tena, kaite wa kaite wa kaite, nikamfukue kaburini. Viapo ambavyo havimo katika Uislamu. Ni shirki hiyo, kwa sababu umeapa nje ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetaka kuapa falyahlif billah au liyasmut, ima utaje jina la Mwenyezi Mungu au sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni shirki ndogo. Au mathalan ukaegemeza jambo kwa Mwenyezi Mungu na mtu mwingine. Mtume mfano anasema, la taqul ma shaa Allahu wa shaa fulan, msiseme kwamba ametaka Mwenyezi Mungu na fulani ndiyo ikawa, walakin qulu ma shaa Allahu thumma shaa fulan, lakini semeni ametaka Mwenyezi Mungu kisha na akataka fulani. Ije ile thumma ambayo yufidu tartibe, kwamba baada ya Mwenyezi Mungu mashiatullah yametangulia, kisha yakafuata mashia ya mwingine. Mathalan, mmenusurika katika ajali, ni vitu vya kawaida, mtu anasema lau si Mwenyezi Mungu na udereva huyu tumekufa mshikaji. Mtu anasema lau si Mwenyezi Mungu na dereva, lau si Mwenyezi Mungu na dereva, maana yake amemshirikisha Mwenyezi Mungu na dereva kunusuru nini? Maisha yake. Hii ni shirki al-asghar, ni shirki ndogo, huwezi kuiona. Lakini kumbe Mtume katufundisha useme lau si Mwenyezi Mungu kisha dereva, yani lije neno kisha, yufidu tartibe, yani baada ya kutaka Mwenyezi Mungu kisha naye dereva akataka naye akanusuru ajali. Yani hapo tofauti ni neno tu thumma, kisha, badala ya ile ya waul atfi, fulan Mwenyezi Mungu na fulani.
Hivi hii haijajificha? Imejificha. Ala, kumbe sitakiwi niseme lau si Mwenyezi Mungu. Yaani mtu anasema alo, leo nilikuwa na njaa, lau si Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Sinani nimekufa. Yaani umemfanya Mwenyezi Mungu na Sinani asingekupa 10,000 umekufa. Lakini ulitakiwa useme lau si Mwenyezi Mungu kisha Mheshimiwa Sinani, leo rafiki yangu ningekufa, maana ndo kanisevu ile 50. Ile thumma ile yufidu tartib. Angalia shirki ndogo ilivyojificha, ambayo watu wengi hatujui. Arriya. Kuna nyingine ni ile riya, kufanya jambo ili uonekane na mwingine katika ibada. Unafanya ibada lakini unataka na mwingine aone. Mfano leo Waislamu wengi wametumbukia katika ushamba wa kujiselfie katika Al-Kaaba. Watu wanakwenda Maka kuhiji, mtu yuko katika tawafu anajiselfie na simu yake, anajichukua, yuko katika Al-Kaaba, yuko katika tawafu, alafu watumie ndugu zake na marafiki zake, yuko katika tawafu anatufu. Hadha shirkun asghar, hii ni shirki ndogo. Unaleta ria katika ibada, yani badala ya Mwenyezi Mungu akuone unataka na fulani akuone kwamba uko katika Al-Kaaba. Hii ni shirki. Tusifanye ujinga huu. Yako maeneo unaweza kuselfie huko Makka, lakini sio katika tawafu. At-tawafu bimanzilati ar-ra's, bimanzilati salah. Kutufu ni kama vile mtu uko katika sala unapotufu, na ndio maana uruhusiwi wewe kutufu ukiwa huna udhu. Huwezi kutufu bila ya udhu. Unaweza kwenda sa'i bila udhu, unaweza kuwa Arafa bila udhu, Mina, Muzdalifa bila udhu, lakini huwezi ukafanya tawafu bighairi udhu, huwezi. Na ukifanya tawafu labda ya tatu ya nne udhu umetoka, tawafu yako imebatilika, kwa sababu umo katika sala wakati ule. Hivi mtu anaweza kujipiga selfie akiwa katika sala? Unasali hapa ukajiselfie, unaweza? Haiwezekani. Watu wanaharibu ibada zao, ibada za hija wanaharibu ibada zao kwa sababu unaingiza riya, unafanya ili uonekane na mwingine. Hiyo ni shirki. Na watu wengi wanaharibu ibada zao pasina kujua. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taasisi zetu za Kitanzania. Sijaona mahujaji wa nchi zetu huku wakifanya mambo ya namna hiyo, kwa sababu ya mafundisho mazuri ambayo mashekhe wanayatoa. Lakini mahujaji wa nchi nyingi utawaona wanafanya hivyo. Wetu ukiona labda mmoja, wawili, watatu ambao hawajapata ilmu ya namna hii. Mtu yuko pale baba katika babu le multazim au multazam au yuko katika makamu Ibrahim, yuko katika tawafu ya tano ya sita, anajiselfie bwana. Anajiselfie, anapiga ili anafua, anatuma. Ile ni nau'un min anwa'i ash-shirk al-asghar, ni aina ya shirki, kwa sababu ufanye jambo wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hisani ya kutosha mbele ya Mola wako. An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Muabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, na kama humuoni basi yeye anakuona. Kwa hiyo khutba hii ambayo khatibu wetu ameizungumza ni khutba muhimu sana, ambayo amegusia shirki na kazi kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoifanya kwa muda wa miaka 13 Makka, an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mtume alipofika kwa umma wake, kitu cha kwanza aliwaambia watu wake, an i'budu Allaha wattaquhu, muabuduni Mwenyezi Mungu na mumtii, mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio jambo la kwanza, tauhid.
Ni jambo kubwa sana hilo katika ibadat. Na ndio maana ukisimama hapa unasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin la sharika la. Unajitupa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analichukia kama kumshirikisha na mwingine. Yaani Mwenyezi Mungu ana wivu sana. Ana wivu sana. Vipi umshirikishe na mwingine katika ibadat? Mimi ndiye niliyeumba, ninayefanya kila kitu, nakupa riziki, nakupa pumzi na kadhalika. Unakwenda kumshukuru mwingine, unakwenda kumwabudu mwingine. Hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Yeye ndiye ana haki ya kuabudiwa pekee pasina kushirikishwa na chochote kile. Jambo la tauhidi ni jambo kubwa sana. Walillahi alhamdu, khatibu wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala akujaza kila la khairi. Na Mtwara walillahi alhamdu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku wanaozuoni wengi, mnao mashehe wengi, mnao vijana wengi, na wengine wametakharaj kama almarhum mwenyewe Sheikh Nuruddin Mangochi, khiriji al-Madinah al-Munawwara, ni msomi, ametakharaj, amesoma katika vyuo vingi, na ndio maana ameweza kuwa na vyeo na nafasi nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amrahamu. Amefanya kazi kubwa. Mimi nilikuwa ninamuita Hudhud, nilikuwa ninamuita Sheikh Mangochi ni Hudhud. Ni shekhe ambaye alikuwa hatulii, mwepesi. Sheikh Jamali, hili sijui kama utavaa viatu vya kuruka kama Sheikh Mangochi. Alafu rafiki yangu yule bwana alikuwa anapenda ndege. Sheikh Mangochi alikuwa anapenda sana ndege. Fasta Sheikh Alhadi ndege, katengeneza ndege. Ataruka. Wewe uwezi. Sheikh Jamali. Sheikh Mangochi, kila mtu na vitu vyake alivyompa Mwenyezi Mungu. Alikuwa anapenda raha ya mapumziko. Maana ukisafiri ni raha. Unapumzika kidogo na nini, unafanya mambo yako. Kwa hiyo kila mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa lake. Alimpa lake, alikuwa na wepesi wake. Na wewe Mwenyezi Mungu anakupa wepesi wako. Kila mtu Mwenyezi Mungu alimpa wepesi wake. Alikuwa ni Hudhud, mwepesi sana. Yani alikuwa tayari kuacha hata ya nyumbani akafanya mengine ya nje. Kila mtu na jambo lake. Kwa hiyo tumefanya naye kazi vizuri, mwenzetu ambaye kwa hakika tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amrahamu. Mwenyezi Mungu ajalie kabri lake kuwa ni rawdatun min riyadil janna. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, jumuiya ambayo inawaleta pamoja viongozi wa dini zote, na lengo letu ni mahusiano tu na amani, sio lengo letu dini mseto kama wanavyosema wengine. Hapana, lakum dinukum waliya dini, hakuna habari ya dini mseto. Kuna habari tu unanipa amani na kupa amani, tunaishi. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Hata Madina pale Mtume alikuwa na jaimati yake. Kwa maana alikuwa na mahusiano na Mayahudi na Wakristo pale Madina. Na wengine aliingia nao mkataba na walikuwa wanaishi vizuri, wanakopeshana, anakopa kwake. Hata amekufa, mata Rasulullah au tufia Rasulullah wadruhu marhuna ala Yahudi bi 30 sa'an. Mtume amekufa akiwa na deni lile, kofia lake la chuma, vazi lake la chuma lile la kujikinga na silaha, alikuwa ameliweka rehani kwa Yahudi kwa pishi 30 za ngano. Kwa Mtume alikwenda akaweka dhamana vazi lake la chuma, akakopa kwa Yahudi pishi 30 za ngano. Amekufa Mtume ameacha deni hilo, alikopa kwa Yahudi.
Huu ni muamala, namna ya kuishi na wasiokuwa Waislamu. Mtume aliishi hivyo, alionyesha insania kwamba alislamu dinul insania, dinul amni wal istiqrar wa laysa dinul irhab, kwamba Uislamu ni dini ya amani na utulivu na kamwe si dini ya ugaidi. Aliishi na watu kwa namna hiyo. Nyinyi mnakumbuka hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba, famarrat alayhi biganaza, likapita kwake jeneza, watu wanakwenda kuzika. Faqama laha waqifan, Mtume akalisimamia lile jeneza akasimama. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, hilo ni jeneza la Yahudi, yule anayeishi pale ndio yule kafa anakwenda kuzikwa, sio mwenzetu huyo. Mtazamo wao ni kwamba hatustahiki kufanya chochote. Mtume akawaambia, alaisati nafsan, kwani Yahudi si mtu? Kwa maana faqumu, na nyinyi simameni. Wakasimama, kusimamia insania, kusimamia utu wa binadamu, kusimamia utu wa binadamu. Tena huyo alikuwa Yahudi, sikwambii Mkristo ambaye Qur'ani inamtaja, la tajidanna ashadda an-nasi adawa lilladhina amanu alyahud wa la tajidanna ashadda an-nasi mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Mayahudi ndio wametajwa kuwa ni watu maadui kwetu, tena maadui wa wazi wazi, na Wakristo wametajwa ni watu wa karibu kwetu. Lakini Mtume anakwenda kuzikwa Yahudi, anasimama anafundisha insania. Yahudi ambaye Mtume anasema ma khala yahudiyani bimuslimin illa fakara fi qatlihi, hawakai Mayahudi wawili na Muislamu yuko pale ila watakuwa wanafikiria namna tu ya kumuua yule Muislamu. Yaani Mayahudi wakikaa mahala wako wawili na Muislamu kakaa pale, hakuna watachokuwa wanafikiria isipokuwa watakuwa wanafikiria tutammalizaje Muislamu yule. Ndivyo walivyo Mayahudi. Lakini insania, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisimamia lile jeneza. Na miamalati mingi Mtume amefanya na Mayahudi na wasiokuwa Waislamu. Wameingia mikataba ya amani ya kuishi pamoja Madina. Kwa hiyo yale sio mahusiano katika ibadat. Na hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Hatuleti dini mseto, hapana. Sisi sio wajinga kiasi hicho, Sheikh. Brother, usitupakazie, tunajua tumekwenda shule. Tuna mistari. Qur'ani imetuelekeza juu ya mahusiano, sunna za Mtume zimetuelekeza juu ya mahusiano. Ni vitu vyetu. Maana kuna wengine wanauchafua tu Uislamu. Ndio pale Uislamu unaonekana dini mbaya, dini ya uuaji. Hapana. Uislamu hauui tu, uko uuaji wa halali. Tunaweza kuua kweli, lakini tunaua katika mazingira gani? Kuna mazingira ya halali. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiue mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuawa isipokuwa kwa haki. Iko haki ya kumuua mtu. Mathalan jambazi, tuktal au tuslab, kama ilivyokuja ndani ya Qur'an. Ima anaweza kuuawa, anaweza akasulubiwa, ni kuuawa kwa haki. Au athayibu zani, mzinifu mwenye mke au mzinifu mwenye mume, katika daula ya Islamia, katika dola ya Kiislamu atauawa kwa haki. Au qisas, kutiba alaykum alqisasu fi alqatla, mmewekewa nyinyi visasi katika mauaji, kaua naye anauliwa, anauawa kwa haki. Lakini sio tu kwa sababu sio mtu wa dini yangu, sio mtu wa kabila langu, sio mtu, hapana. Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni taratibu na sheria. Hata mwizi, wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma nakala min Allah jazaan bima kasaba nakala min Allah. Yani utaratibu ni dini ya nidhamu. Hata huyo mwizi ambaye unaambiwa akatwe mkono, kuna taratibu za ukataji. Kwanza kuna kiwango cha hicho alichoiba.
Sheria inasema sio kila wizi mwizi anakatwa mkono. Sisi tunashuhudia mtu kaiba viatu msikitini pale, kateni huyo, kateni. Ah, mzee, tumalize mikono ya watu kwa sababu ya kaiba viatu. Wewe unatufundisha Uislamu gani shekhe? Sio kila wizi mtu anakatwa mkono. Kuna kima ambacho sheria umekitaja ndio mtu anakatwa mkono. Sasa ikiwa hivyo mtu kaiba kiatu, kaiba andazi, tutamalizana brother. Tutamalizana, tutakuwa vilema wengi tu. Kuna kima. Lakini sio kima tu, hata kuna mazingira. Hicho kilichoibiwa kilikuwa kwenye mazingira gani? Kilikuwa katika mazingira ya kumshawishi mtu ili aibe, au kilistiriwa kiasi gani? Hilo pia sheria inaangalia. Labda umeweka kwenye kioo cha gari, yani mtu anapita pale anaona bonge la simu la milioni 3. Wazi wazi milioni 4. Yani kuna mazingira ambayo uliweka wewe ukamshawishi mtu aibe. Pia sheria inaangalia. Lakini pia sheria inaangalia hata huyo muibaji pia alikuwa katika mazingira gani? Labda alikuwa na njaa ya kufa mtu. Sheria inaangalia alikuwa kwenye mazingira gani? Kama mtu alikuwa na njaa ya kufa mtu alafu hana lolote, hana njia, kama karuhusiwa kula nguruwe itakuwa kukuibia wewe mtu, atakuibia tu. Ikiwa nguruwe karuhusiwa kula, faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Unaruhusiwa kula nguruwe kwenye mazingira yale ya shida, hakuna mahala popote na nini na nini, unaambiwa nakata kipande cha kukunusuru maisha uendelee na safari. Almuhimu kuna taratibu, sio unakurupuka tu mwizi akatu. Hapana, kuna viwango vya sheria, kuna taratibu, na ndio maana kuna makadhi, kuna mahakimu. Sio kila mtu anaweza kukata mkono wa mtu, hapana. Ndio maana tuna vyombo, tuna baraza. Sisi Waislamu tuna baraza kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tuna mashehe, tuna makadhi mule, mambo yanarudishwa huko. Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu ni dini ya nidhamu, ni dini ya nidhamu na ni dini ya hakika. Kwa hiyo tunapozungumzia jumuiya hii tuelewe kwamba malengo yake ni nini. Malengo yake ni hayo. Kuisaidia serikali katika mambo ya mahusiano, kuisaidia serikali katika mambo ya amani, ili tuishi kwa pamoja kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na wasiokuwa Waislamu. Mheshimiwa Sheikh wangu Sheikh Jamal, mimi nikushukuru kwa fursa hii ulionipa ya kuzungumza na Waislamu wa mkoa wa Mtwara. Walillahi alhamdu, na bado nipo, Mwenyezi Mungu akipenda, mpaka kesho katika shughuli ya mzee wetu Sheikh Shaibu, tutahudhuria pale, na nimeambiwa kutakuwa na mambo mazuri. Nimeambiwa kutakuwa na mambo mazuri. Unajua mimi ni mpenzi wa tari. Nimeambiwa damba, Sheikh Mpwagwe bwana. Nimeambiwa damba itakuwepo pale. Sheikh Lidonge ameniambia damba itakuwepo, na mimi na maradhi hayo, na huku ndio nyumbani. Yani ukitaka tari ni kusini, ukimtaka mtume ni huku. Nimeona jana Msanga Mkuu mambo makubwa. Nimeona mambo makubwa. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Sinani, najihisi kama niko kwetu visiwani kule Koma Kwale, mpaka kina mama wanatamayuli hatari. Ilikuwa hatari kabisa. Mambo haya hayapatikani ila huku tu. Hayapatikani ila huku kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutahhara. Lakum fiha azwajun mutahhara. Ndio hii Mtwara. Mambo yenu Mwenyezi Mungu atubariki sote insha Allah. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.